Inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minashakirin. Wassalatu wassalamu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail idha asbahta fala tantadhir al-masaa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi al-mudhnibah bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala qa'il yaumuka yaumuka. Ndugu zangu Waislamu, nianze kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema anazotuneemesha kila leo, lakini pia nifuatishie kwa kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nakusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mungu, tumcheni Mungu, tujitahidini sana katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tujitahidi katika takwa na tuhakikishe tunatumia kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake, na tukifanye ni njia lakini nyenzo na ni msaada kamili wa kutufikisha katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku tukimuomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa rehema zake na huruma zake atujalie sisi miongoni mwa waja wake wanaomcha kisawasawa. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine ya leo, mwezi 8 mfungo 4 mwaka 1446. Katika mambo tunaotaka kukumbushana leo ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyohadithia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi faqala kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil fa idha asbahta fala tantadhir al-saa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Wa kana Ibn Umar yaqulu ba'da ma sami'a hadha al-maqula min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu khudh min sihatika li sakamika. Abdullah ibn Umar anatuhadithia kwamba siku moja alikutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mapenzi ya hanani na huruma tele. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akalishika bega la Saidina Abdullah ibn Umar huyu, akamwambia, ewe Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib au abil sabil, kaa ukijua uwe hapa duniani kama vile wewe ni mgeni Kutoka kwenu na umekuja hapa ugenini na unatarajia siku moja utarudi. Kun fi dunya kaannaka gharib, au kuwa kama abil sabil, mkata njia. Njia imenyooka hivi, wewe unatoka upande kwenda upande mwingine, unaivuka barabara duniani au hapa duniani, fanya maisha yako ni ya mpito kama kitendo chako wewe cha kuvuka barabara. Abdallah ibn Umar anasema baada ya kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiniambia maneno haya, na mimi nikawa nawaambia watu, fa idha asbahta wala tantadhir al-masa. Ndugu yangu, ukiamka asubuhi kama hivi tulivyoamka mimi na wewe na sasa tuko hapa, akawa anasema kamwe na matarajio ya kusubiri jioni. Na pindi unapopata bahati kwa neema na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ukafika jioni, fala tantadhir sabah, usingojee asubuhi ya siku ya pili. Ndugu zangu, nimependa nije sallam, ambapo mbele sahaba wake huyu Abdullah ibn Umar naye akaongezea maneno lengo moja tu kwamba kuna msemo maarufu wamesema wanachuoni waliotangulia. Hata mmoja katika wanachuoni wakubwa Al-Aidul Qarani ameutia msemo huo katika kitabu chake alichokiita Usihuzunike, kwa lugha ya Kiarabu la tahzan, usiwe na huzuni. Mle ndani kuna topic nyingi ndogo, miongoni mwa hizo kuna moja ameita kwa kuipa kichwa yaumuka yaumuka, akiwa na maana kukwambia wewe na mimi na yote atakayesoma kitabu kile kwamba mimi na wewe siku yetu ni moja tu, siku yetu ni hii leo yetu. Leo ndiyo yenye uwezo wa kurekebisha jana yetu tulioharibu, lakini leo hii hii ina uwezo wa kutayarisha kuipokea kesho yetu isiyokuwa na uhakika kutufikia. Yaumuka yaumuka. Ni kama wanavyosema Waswahili, linalowezekana kufanywa leo lisingojee kesho. Leo unaweza kufanya, basi hakikisha unafanya yale yote yanayowezekana, kwa sababu tu ndiyo siku pekee yenye uhakika na wewe. Ya jana ishapita, haiwezi tena kurudi, lakini kesho hatujajua kama baada ya sekunde moja kutoka hapa kuna nini mbele. Wapo watakaofika na wapo ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakutana. Ndipo nilipokuja na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyomwambia Abdallah ibn Umar, kuwa hapa duniani kama mgeni. Sote tushawahi kusafiri tukaenda miji ya ugeni, tunaenda ugenini. Hakuna mtu anafika kule akatamaka, akajiachia, akajishaua, anafanya mambo yake, kusanya vilivyomleta na kuhangaikia hayo yaliyompelekea kule, kwa lengo tu kwamba iko siku atapanda SGR kurudi Dar es Salaam, au kurudi Dar es Salaam, au basi la analojua yeye litamrudisha Dar es Salaam, au atatoka Dar es Salaam kurudi Sumbawanga kutoka. Maisha hayo, falsafa hiyo tuitumie katika maisha yetu ya kila siku. Qala Allahu tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa qala ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, wa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nakuhusieni nyingine kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana katika takwa mpaka pale atakapotufika mauti yetu.
yatufike ilhali sisi tunatajika kwa uchanya. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie sisi min ibadikal muttaqin. Ndugu zangu, nimalize maneno yetu haya kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitilie nguvu na aya inayopatikana katika Suratul A'raf
Aya namba 144. Ukirudi kafungue msahafu ukaitwalie aya hiyo leo. Suratul A'raf aya 144. Kwa Kiswahili haraka haraka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa alayhi salam wakati anamkabidhi jukumu la utume, akamwambia mimi nimekuchagua, usiwe na shaka, pokea nilichokupa na shukuru.
Aya hii ina nguvu katika kuyasema yale ninayoyataka. Na sisi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuchagua katika wakati huu, akatupa wakati huu, kadiria kila mmoja siku zake, miezi na miaka yake. Ndipo anatuambia tuchukue alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika ya kukichukua, na tushukuru. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Miongoni mwa mtu atakayefahamu haya ninayoyasema leo
Aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kututaka tuwe kama wageni hapa duniani, basi kutoka hapa atakuwa na desturi ya kuzihesabu siku zake hata kwa kujua kalenda.
Na hakika
Wengi mko hapa leo hujui leo ni tarehe ngapi, na kama mna hakika ya tarehe, basi ile ambayo kwamba inawatia wasiwasi upande wa mishahara yenu na kodi zenu na karo za watoto wenu. Lakini kama hamna wasiwasi wa hilo, ni wachache tu wanaojua au wenye desturi na utamaduni wa kujua kila siku ni tarehe ngapi. Sisi tunajua tarehe sana kwa sababu matukio yanayotukuta huko mbele. Ni kwa mwezi wako hijiria, leo ni mwezi 8 mfungo 4. Mfungo 4 sasa wa kwanza katika kalenda ya hijiria.
Kuna nini mbele yako? Kesho ni mwezi 9, kesho kutwa mwezi 10.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sema Abdullah ibn Abbas, na hadithi akaipokea Imam Bukhari,
Akahamia Madina. Alipoingia Madina aliyakuta mambo mengi kule tofauti na alivyokuwa Maka, na wakazi wa Madina ni kama desturi yao. Aliwakuta Mayahudi
wa Madina wakifunga tarehe 10 mfungo 4 kama tuliokuwa nao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kujiuliza katika maisha yake, akawauliza maswahaba, hadha al-yawm, hii 10 mfungo, mbona hawa Mayahudi hivi? Wewe ushawahi kujiuliza hivi? Na wenyewe wakamwambia hadha yaumun salihun, hii ni siku njema. Hadha yaumun, siku hii, najjallahu bani Israil an aduwihim, ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika historia aliwapa ushindi Banu Israil kutokana na maadui zao. Faswama Musa, Mtume Musa alifunga. Kwa hiyo hawa wanaendeleza kilichofanywa na Mtume Musa kutokana na siku hii muhimu kwao ya ushindi wao juu ya maadui zao. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu, fa ana ahaqu bi Musa minkum, mimi Muhammad na haki zaidi huyu Musa kuliko nyewe. Faswama, akaifunga siku ile, wa amara ashabahu bisiyami,
na akawaamrisha sahaba zake waifunge. Ukiwa una desturi ya kuishi duniani kama mgeni, tukio kama ile haiwezi likakupita. Hautokubali ukaacha na wewe kufunga siku kama hii kwa vigezo vingi tu. Kikubwa ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliadhimisha. Na kwa nini aliadhimisha? Kwa sababu tu ya kutumia zile siku zake chache za kukaa duniani ili zimpatie faida. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie katika hapa.
Na alisema katika hadithi nyingine wazi kabisa, akasema yaumi Ashura ahtasib min Allahi an yukaffira sanata allati qabla. Kama hamjui, anaambia kufunga siku ya 10 na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yoyote aifunga itamfutia madhambi yake yote uliopita. Mwenyezi Mungu na sisi katika aliamrisha watu wakafunga mwaka ule. Wakatokea baadhi ya masahaba wakaambia, ya Rasulullah, huoni sisi tunapatana na Mayahudi kwa kufanya kitendo kama hiki? Akaambia basi msijali, mwakani sisi ikifika, mimi naamia, anasema nitaanza na mwezi 10, kwa sababu wao wanafunga 10 tu, mimi nitapata 9 na 10. Na wewe ndugu yangu ulioko hapa ambao nimekutaka leo uondoke hapa hali ya kuwa unajua unatakiwa, maana yake nini? Usipitwe na chochote unachokiona hicho kitakuletea faida katika maisha ya ulimwenguni na kesho akhera. Na kukumbusha jambo hili, leo ni mwezi 8, funga kesho 9 na 10 kafunga. Ndivyo alivyofanya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza utakuwa umemuiga, lakini cha pili umepata thawabu za kulipa, za kufuta makosa yote ambayo kwamba umeyafanya mwaka uliopita wewe na mimi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Na ndipo niliposema wanachuoni wa zamani wanasema yaumuka yaumuka. Ikiwa mwaka jana hujafanya, mwaka juzi hujafanya, mwaka uliopita uko nyuma hujafanya hivi, basi siku yako ni hii, mwaka wako ni huu. Baada ya kusikia maneno kama haya, kajifananishe nao. Watu wa salaf wanasema tashabbahu biman lam yakunu mithlakum fa inna tashabbuha birrijali fala. Basi na nyinyi jifananisheni na wale ambao kwamba wamekupiteni daraja. Kwa hakika kujifananisha na hao ndio kufaulu kwenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, tuyasikie maneno na tupate kuyafata, lakini tuishi kwa mabadiliko kwa kila tunaposikia katika mambo ambayo kwamba tupata faida katika maisha yetu ya kila siku, ili na sisi tuingie katika kundi la watu wema, tusimame nao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa matendo yetu ya kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu